Mtoto ulimpea paka ball.
Ngoja. Davy.
Kijana. Ah, ulimpea paka ball.
Ngoja. Davy, acha hizo. Shit.
Nani huyu?
Si.
Huyu ni nani huyu?
Hapana.
Eh? Huyu ni nani?
Hapana, ona, ona.
Huyu ni nani huyu? Eh?
Warren, Warren, please.
Wewe.
Ngoja. Ah, ngoja.
We, eh?
Achana na brother yangu, what the hell?
Naongelea story ya bola na ingi.
Tafadhali. Hapana, Warren, please, Warren.
Nitakuzaba.
Hello, hello guys. Welcome back to Mejja Levis channel. My name is Kame. Na nimefurahi sana siku ya leo manake Mungu ameweza kutujalia siku ingine poa manze. As you can see, the weather is giving. Kila kitu iko tu poa na kila mtu hapa ako mzima. Well, today tuko na Megan, tuko na Samantha J. But anaitwa Samantha. Hiyo J ni yangu. Her name is Samantha, sister yake Davy. Na pia tuko na daktari leo. Na nimeweza kuita daktari maanake tumekuwa na issues mob zenye mimi personally kama Kami nimeshindwa kuzisolve, so I had to kutafuta usaidizi. Thank you sana daktari for coming. Thank you Megan for also showing up. Asante pia Sam kwa kukuja. So before tuendelee, I'm sure mafans mnajua Samantha na pia mnajua Megan na daktari ningependa sana aweze kujitambulisha, but before that guys, we are actually requesting you to share our YouTube channel, share with your friends, family members. Manze, tunataka kufika 20K followers juu watu wangu, tufikisheni 20 20 tu watu wangu, only 20. So don't forget to like, comment, subscribe na kushare sana sana manze, refers to your friends. Na tunasaidianga kutengeneza boma, biashara, vitu kaa hizo. You can reach to us, namba iko hapo kwa bio. And without wasting more time juu ya jua manze, acha daktari aweze kujitambulisha. Daktari, ongelesha mafans waweze kukujua.
Asanteni sana kwa kuniita. Niko hapa kama daktari. Kwa majina ni Daktari Nyota.
Huyu ni daktari wa nini?
Nasaidia mambo mengi,
Ndio anajitambulisha.
mambo ya ndoa, mambo ya familia na biashara. Ndio maana niko hapa.
Okay, that's a very good. Thank you daktari. Umeuliza daktari wa nini?
You guys are wasting my time.
You're not wasting your time.
Tulia.
Si nimedhani mnanitia kitu cha maana. Huu ni nani tena?
Huu ni daktari.
Sasa inafaa kuwa ina meeting, very important meeting.
Meeting utaenda, we are not going to take much of your time.
Sasa ni daktari wa nini?
What we are doing it's also important.
Ama mmemokota huko nje, mmemweka hapa.
Hatujamuokota mahali, umesikia amejitambulisha.
Huyu ni daktari.
Ah, hebu tulia, usianze drama sahi. What we are doing it's also important.
It's because time, mnaniwastia time.
Okay, fine. Okay, let's cooperate tuifanye faster faster, uende shughuli zako. Naelewa you have a tight schedule and that's why nimeanza na kusema thank you for showing up. Asante. So I don't want to waste much of your time. So daktari, I know you already know but ningetaka tu kukubrief juu juu ndio mafans waelewe the reason as to why I called you here. Najua wanajua but acha niguzie tu juu juu. So this is Samantha. Samantha akona brother yake anaitwa Davy. Davy and Megan, they have been dating for 9 years now. But Davy when alirudi Kenya alitaka kuprank girlfriend yake ile on if she's loyal. Alirudi akijifanya he's broke, but Megan, you reacted how you reacted. Ungekuwa unajua ni prank, maybe ingekuwa nini, ingekuwa tofauti ama
Mm-mm. Mi nilisha move on.
usha move on. So utaki mtu wako? Utaki Davy?
Mm-mm.
Hebu hujaipenda brother yangu after everything.
Mapenzi iliisha.
Okay.
Mm.
Mapenzi ya 9 years like in a blink of an eye ni hivyo.
Mapenzi bila pesa si kitu.
Uzuri hata sijai wa approve. Uzuri sijai approve anything.
Ngoja, umesema mapenzi bila pesa si kitu, but Davy was pranking you literally, like it was a prank. Hakuna do kweli.
Na alikuwa anampea do, so ulikuwa unapewa pesa.
Lakini sa ashapendana na mtu. Ashapendana na mtu and I moved on. Na hata hapa mnaniwastia time.
But
Time inaenda.
Unaona hii familia yao vile tu iko. Sorry. Hii familia yao tu ni ya gold diggers. Like
by the way, before tuendelee, Sam, how is Davy? How is your brother?
he's okay but like bado ako mi hata nashangaa brother yangu ni mbaya naye juu ako tu Imelda, Imelda, Imelda. Yaani imagine hadi nikaongelea dem vibaya anaweza hadi nipiga.
Until leo bado naongelea Imelda.
Eh, like for real, like hadi anaweza nipiga, ako tu Imelda, Imelda. Nikimwambia no, mi si approve. Hey, sorry. Mi si approve hiyo ujinga, anataka hadi kunipiga, ananishika hadi mashati. Like hadi niko concerned like kwani brother yangu amechizi ama ako tu Imelda, ni kama akiamka akilala Imelda, Imelda, Imelda.
Imelda hii jina imetoki kwa mdomo. Okay, siwezi kuwa surprised ukisema hivyo cause tulikuwa na wewe hiyo siku venye vitu zilitake that different turn.
Mm.
I was there. So hatuelewi what really happened. Imelda tukimuuliza What really happened, anasema tu ni mapenzi. But daktari, that is where the kizungumkuti is. Davy alikuwa anapenda msichana, alikuwa mpaka anambeg warudiane. But then the sister showed up, sister yake Megan ambaye anaitwa Imelda. Kushow up akaclaim alikuwa anapenda nani? Davy. Ameishi kumpenda all along. Na since sister yake hataki Davy, yeye ana feel she's in the right position to take her sister's place.
Mi nataka tu saidie brother yangu, like yani if you're in a position where you can help us, nataka tu saidie brother yangu. Sitaki kumwona na huyu wala sister yake.
Huyu ni daktari mwitu, mnadanganywa hapa.
Like sijui ni kama wamenirogea brother yangu.
Hakuna, huyu si daktari. Daktari anakaa hivi.
Juu brother yangu hapendi hawa wasichana, but like ni kama ako tu, ni kama wanamfanya lazima kuko hiyo familia ndo amkule pesa.
Mko na pesa za kuharibu?
Mi sitaki for real.
Mko na pesa sana za kuharibu.
We nyamaza, unaongea sana by the way.
Nipe tu niende nayo. Unaharibu pesa. Hiyo ni nini?
Shut up.
Unataka kupa hizo pesa uende nazo.
Niende nayo. Ana waste. Huyu ni daktari.
Wait, you, ngoja, let me ask you something, Megan. You think everything is all about money?
Yeah, in this life today. Yeah, money is everything.
Unaona gold digger.
Without money, huwezi.
Anajiuza. Si ako biashara anajiuza.
Utalipaje rent? Utalipa rent na mapenzi. Hmm?
But Sam, unasema anajiuza nini, she's a gold digger. Yet she was your friend. And then there is this saying that goes, birds of the same feathers.
Uh-uh. Doesn't flock together.
Birds of the same feathers.
Like we weren't that close.
Unaona huyu?
Unajua kuna ile best friends, like you're so close, but like we hatuko hivyo close.
Hamumjui.
Like I was just like mi nitakuwaje gold digger na kwetu tuko na dosi stay.
He's more of a gold digger than I. Ah.
Like tulikuwa tu hivi hivi tu juu ako na brother yangu, unaona? But like what she did to my brother, like a z.
You're not in support of it.
Hey.
So daktari, kizungumkuti hapo ndio penye iko. Samantha here doesn't want brother akuwe na huyu ama akuwe na Imelda. But Davy ako obsessed na Imelda. Ile yenye ukweli hata si hatuelewi what is happening. We don't know.
All of a sudden.
Because hatuwezi sema they started from somewhere ndio wafike penye wako ndio Davy akuwe this obsessed. No, ili happen actually on set. Imelda alikuwa amehold something like a kitambaa. Okay, sitaki ku overthink, but me, I don't think it's right whatever is happening.
Sasa mnaona huwa atawasaidia.
I'm sure he will. We trust him.
Nini hiyo ako nayo atawasaidia nayo?
Wewe unatakaje? So tulie, mimi nimekuja hapa kutafuta solution to my brother's case.
You're just wasting my time. Ama mi niende, nyinyi mfanye solution yenu.
No, Megan, you are in this together.
Aishia basi.
We are in this together. Imelda is your sister. Wait, do you believe your sister? Like, do you trust her?
Yeah, I do.
And
After everything.
Lakini hapo kwa mapenzi it's okay. Lakini hizo vitu zingine ndo sielewi mbona.
vitu kaa gani?
Hizo sijui za kitambaa, sijui ndo mnaita daktari, hizo ni za
Let me ask you something, Megan. Mkidate na Davy, ashaikuwa na anything to do with Imelda before? Have they met? Have they done anything fishy?
No, no.
Sasa huoni hiyo ni strange ama you're just literally stupid? Huoni hiyo ni strange?
Maybe since I told him we're over, he just fell off. The love fell off.
But your blood sister, she is your blood sister.
And it's okay, I moved on.
It doesn't bother you at all.
No. Watu wako wengi, it's not only him.
So, as for you,
Ni billion ama ni how many people in this world?
oh, what? So as for you, you can share your man with your sister and you're okay with that.
As long as I moved on, no problem.
Nyinyi mmelaaniwa nyinyi.
Wow.
Hiyo familia yenyu mmelaaniwa.
Mmetulaani? Ndio maana mnaita huyu.
Eh, Juma tukasaidia brother yangu.
So, Megan, since where you look as if you are okay with the situation, maybe Samantha yeye ndiye mwenye anataka usaidizi. So maybe unaweza ambia daktari vile unaweza taka kusaidia.
Eh. Kai, daktari, mimi nataka unisaidie juu brother yangu for real, like it's hayuko sawa, like sahi ameanza kutumia Imelda pesa, anamshughulikia, ako tu Imelda Imelda, and literally alikuwa anapenda udem. Sasa vile akakujanga, like hiyo yote vile umeelezewa, like brother yangu ako obsessed na hiyo Imelda hadi ako like, unajua alipata job, ameitiwa job, sahi ako, oh sorry, sahi ako job, alikuwa ameitiwa job ndo ameenda.
Shikilia.
So but like ako so obsessed na hiyo dem hadi anasema anataka kumchukua aende akae na hiyo Imelda, and like so unaona hao wote hawampendi, wanapenda tu pesa. So mi nataka tu nisaidie my brother akuwe back to his senses, like afunguke macho. Mi sitaki akuwe na wasichana juu hawampendi, wanapenda tu pesa zake for real.
Okay, so juu ya jua ningetaka tuweze kuswitch places, tuende kwa shade juu manze hii solar tutaiva.
We.
So director, tunataka kuchange locations. I don't know what you're gonna do about it. So kujeni. Yeah, tukae hapa.
Hey, finally.
Manze. Hapa mko sawa? Wow, thank you, thank you, thank you. Asante sana daktari. So Daktari, so umesikia vitu venye ziko. I'm sure you all know, unajua hizi vitu zote. It's just that I just to brief you, ni pia mafans waweze kuelewa why you are here. So umesikia venye vitu ziko and Samantha here wants your help because ana feel whatever happened kwa brother yake, ye kuwa obsessed na Imelda, it was not normal. Pia mimi nikaulizwa as a person, pia mi I kidogo tuko na maswali, so maybe unaweza tueleza what really happened and what is going on.
Sawa sawa, nimepata maneno hayo vizuri. Mwanzo nilipoingia hapa mandhari yalibadilika.
Mandhari kwa okay, unamaanisha nini? Hiyo jina kidogo ni ngumu, daktari.
Najaribu kumaanisha the environment changed. Anipata?
Nakupata.
Sasa dadake huyu,
Dadake Megan, Imelda.
Huyo msichana futi 5 hivi, mweupe,
Naam, ni mweupe.
Ameacha nywele, ameweka rasta.
Sister kosa kuna rasta.
Ako nayo?
Hiyo hiyo.
Sasa amefanya nini?
Kuna nguvu za giza ambazo mnazotumia.
Nilijua. Like this is not normal. Nilijua familia yenyu.
Mtu mmemokota. Hey, huyu guy.
So anaweza guess tu ajue sister yako ako aje.
Sasa giza zimetoka wapi?
Na okay,
Sasa ndio tuache tujue hii familia yenyu sitaki.
Nguvu za giza.
Megan, but don't you think it's this kind of okay, it's kind of true because amejua aje, like
Anionyeshe nione. I can't believe anything.
Doubting Thomas. Okay, daktari.
Sasa imefika mahali wanamtumia vibaya ndugu yao Levis. Alikoenda hayuko vizuri vile.
Nataka kuniulia brother.
Ngoja, nani alienda?
Alikoenda Davis.
Where is Davy?
Ameitiwa job, kuna job fulani alikuwa ameapply akapata, so ameenda. So mnataka kuniulia brother ama mna plan nini na brother
Wait.
Mnaniona?
yangu?
Ameenda, ako Kenya bado lakini.
Eh, ako tu around.
Kenya ama amepanda ndege?
Ako tu Kenya bado around. Hayuko mbali hivyo sana, but ako job.
Oh. So daktari, what do you mean kwenye ameenda yuko sawa? What is happening?
Mambo yake hayaendi vizuri.
What?
Ya, mambo yake hayaendi vizuri, lakini nipo hapa tahakikisha iko sawa.
Hey, daktari nisaidie please.
Mimi maybe mnionyeshe. Juu mi yote siamini. Yote maybe mmemokota tu huko nje.
Sister wako wapi?
Utaamini aje na sister wewe na sister yako mko tu the same.
Yangu. Kwa nyumba. Nimemwacha kwa nyumba.
Bado anaongea na Davy. And it doesn't bother you.
I'm okay. I'm okay. No, I moved on.
How? Mimi nataka roka ya huyu msichana. You know, one with seconds. Oh gosh.
Ni pesa ilikuwa inamleta kwetu.
Basi bado hiyo pesa iko.
Kwani inakuuma?
Si ndio juu umetumia brother yangu, mbona isiniume?
Dadako nikawa ulikuwa unamsaidia. Anyway, hebu mmalize, mimi nitaka kwenda.
But tunajaribu kutafuta solution, Megan. Wewe mwenyewe pia utasaidikia hapa.
Wasting my time. Huyu mtu wenye huyu ona. Mtu atakataka mtu weni hata.
Megan, don't call him hivyo.
You guys are wasting my time. I have important meetings to attend.
Do you know that he's powerful?
I can't believe. Mimi siziamini. He's just a human being. Powerful nini?
So una judge tu from what you are seeing.
Hey, Me, I want to go.
Hey.
Nataka kwenda. Time is money.
Okay, what can I say?
Yeah.
So Samantha, ushaambia daktari what you want. Acha tusikie from daktari sasa. Daktari, umesikia vitu venye ziko. She wants to go. Samantha here wants your help. So I don't know what you have to say about this.
Nimewasikiza wote vizuri na nimepata malalamishi. Kufikia hapo nimeshaelewa kwako, nitahakikisha kila kitu kiko sawa. Ndugu yako atarudi vizuri, utaishi maisha nzuri, ndugu yako ataishi maisha nzuri. Nguvu ambazo wao wanatumia kwa giza nitaziondoa na kila kitu kitakuwa sawa, nitawafungua.
Tamfungua kwa wasichana wawili.
Enyewe
Mliona nikimfunga?
Mimi nitajuaje? Like brother yangu hawezi wapenda nyinyi.
enyewe Sam, enyewe utakia watu kwa familia yenu kabisa.
Siwataki, like siwataki for real, siwataki.
Usijali, hayo yote nitashughulikia. Na kwako wewe, hii kiburi ambacho unatumia itaisha.
Unaniambia kama nani?
Kama daktari.
Don't talk back, Megan.
Mgeuzia kuku.
Mwache aongee.
Unataka kuwe kuku Samantha?
Eh, jana ni bo, tumchinje tumkule.
Wewe unataka kuwa kuku wewe?
Muulize aliyesema.
Mimi nataka ukue kuku tukuchinje tukukule.
We?
Asikupee stress huyo. Nitakapomaliza kazi yangu atarudi vizuri pia na yeye.
Nani huyu pia atarudi vizuri?
Atarudi vizuri.
Kwani kumaanisha yuko sawa daktari? What do you mean by that?
Kuambia wanatumia nguvu za giza ambazo zimewaingia.
Ngoja daktari, pia huyu.
Eh.
Megan unatumia nguvu za giza?
Mimi sijawahi.
Megan, acha Megan aseme tu kweli.
Huyu ni mtu mwitu.
Ona Megan, Megan, it's a safe space here.
Hata si mtu. Huyu ni
We can talk.
Sema tu kweli. Jua kuna vile brother yangu atakuwa tu alikuwa obsessed na wewe anakutumia pesa.
Let him show us nimetumia. I need evidence.
Ushaenda kwa waganga?
Bado?
Do you believe in uchawi?
No, I don't. I believe in God.
Believe in God. Wow. Okay, so daktari, so what's your last words? I don't know.
Kitu ambacho nahakikishia ni kwamba
Na kama nimetumia shida yenu ni nini?
Shida tu ni mbona utumie kwa brother yangu? Kwani uko na wazimu?
Usibishane na yeye, kila kitu kitakuwa sawa.
Sikia konsola wako.
Eh, nataka nisaidie. Wewe kwanza wewe hii mambo ikisha unageuzwa kuku.
Time. Me want to go.
Ah, it's okay, Megan, you can.
Make money.
Ah, it's okay, Megan. I release you. You can leave. It's okay.
Na huyo mtu wenyu.
Ni sawa, I'll contact you. Sawa. Thank you for coming. Sawa, asante. Wow. We. Daktari, so mwana what I've been dealing with. So it's really hard for me. That's why nilikuita na nashukuru sana umekuja. Na ukitafuta solution ya hizi vitu zote ukisaidia Samantha, it will be really good for us. Yeah.
Ni sawa. Wakati ujao
Mimi nitafurahi ukinisaidia cause nataka tu brother yangu akue sawa na focus na maisha yake na apate msichana mwenye anampenda for who he is, not for his money.
Ni sawa, nimekusikia. Wakati ujao utakuja na vifaa vya kazi na kila kitu kitakuwa sawa.
Asante daktari, asante kwa muda wako. Najua unakuwaga busy sana na vitu mingi unashughulikia. But you creating this time for us, we really appreciate. We don't take it for granted.
Okay.
Asante sana. Haya, so ndakupigia simu nikwambie next time ni nini tena kinatusumbua.
Haya, tutapatana wakati ujao.
Ni sawa, asante daktari. Thank you. Najua kuna mambo mingi, ndio shughulika shughulika, tutaongea.
Haya.
Haya, asante daktari. So, Samantha, so how do you feel now? At least maybe there is help. Maybe help is coming.
Yeah, say at least niko na hopes, na feel a bit happy, a bit sad. At least naona brother yangu maybe kuna sense atafunguka, atachana na wasichana na finally atapata msichana mwenye anampenda. Maybe even in comment section, if you want my brother and you're for real, he's single. Mi simtaki na wasichana.
Umeamua kumarket.
Eh.
Anyway, ni sawa. So, tutuachane na hizi sad stories now. Let's get back to you. How is you and Warren? Eh? Cheki smile. Direct hebu zoom hii smile. Nimetaja tu Warren, ashafurahia. Anyway guys, before tuambie venye na Warren wanaendelea, acha tu break, tungoje tujue what next, what is going to happen. Na pia nafaa kutafuta Imelda by the way. Imelda, so acha nipigie Imelda nione if she's around akam tujue how things are gonna be. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, subscribe and share. See you on the next. Adios.